Madarasa na vyumba vya waalimu huwa muhimu sana kwa shule yoyote ile inayotarajia kutoa mandhari murwa kwa masomo. Lakini kwa wanafunzi wa shule ya Kaperop katika kaunti ya Turkana, bora masomo huku shule hiyo ikikosa hata darasa moja. Miti ndio imesalia kuwapa kivuli na kuwakinga kutokana na jua kali au mvua. Enock Sikolia anatueleza zaidi.
Ndiyo taswira unayokumbana nayo katika shule hii kaunti ya Turkana. Furaha ya wanafunzi ikiwa wazi kama mchana wa jua, lakini hali ya wanafunzi ni ya kufumba macho tu. Picha kamili ya shule hii ni ya kutamausha.
Ma. Me.
Ni shule ambayo licha ya kuwa na wanafunzi hadi darasa la tatu haina hata jengo moja.
This is class 2, class 2 with teacher Simon. And then as you can see, the roof and the walling is made of sticks.
Addition. Na kila mtu amemaliza kuandika, si ndio?
Kutoka darasa moja hadi lingine unakumbwa na picha ya wanafunzi na walimu wanaopitia makubwa kila siku.
If it rains, then we close everything. We close everything, no learning going on. So, and we let children go back to their homes. Huh? So there are so many problems in our school. As you can see, there is no structure here. There is no structure. No structure at all. But parents have really struggled to come up with these skeleton structures.
Na huku mvua ikiendelea kuwa adimu, ukosefu wa maji na chakula sasa ni changamoto kwa shule hii.
So this is class one. Class one, as you can see, the enrollment or the attendance of these children has really been affected because of the insecurity we have around. There were many, but now they have moved to the other side. But let's hope things will be well and they will come back.
Licha ya hayo yote, mwalimu mkuu anasema ataendelea kuhakikisha kwamba wanafunzi wanakata kiu yao ya masomo.
And so this is our staff room. We have five, as you can see, we have five chairs. This one here, the four stones are for the teachers. And then this one is for the head teacher. That is me now.
Enock Sikolia, Runinga ya Citizen, Turkana.